Siku ya Jumapili tarehe 25 tumepokelewa vizuri, tumefanya event yetu hapa vizuri. Tulikuja na vitu tofauti tofauti kama diapers, wipes, diapers pia na taulo za kike na sabuni za watoto, sabuni za kufulia na za kuogea. Hivyo vitu vyote tumeshavigawa kwenye wodi tofauti tofauti, tumeanzia kwa watoto pia na mama, kama tulivyokuwa tumetarget sambamba na mama. Kwa upande mwingine napenda kuwashukuru watu ambao wamenisupport kwa namna moja ama nyingine. Kwanza timu yangu ambayo inaongozwa na MJ pamoja na Aido, bila kumsahau mume wangu kwa sababu yeye pia kafanikisha kwa namna moja ama nyingine. Kipindi tunaandaa hii event tuliandaa proposal kwenye makampuni tofauti tofauti, lakini kwa bahati mbaya au nzuri hatukuweza kupata support kwenye hayo makampuni. Sasa tumejipanga sisi kama sisi mpaka kutimia hapa. Sijashangaa kwa nini sijapata support wala siwezi kuchukia kwa sababu ndio event yangu ya kwanza au niseme tukio langu la kwanza kulifanya. Sasa nahisi mwitikio ungekuwa mdogo kwa sababu hakuna bondia yote ambaye ashawahi kufanya hii tukio. Sasa mimi ni bondia wa kwanza kuifanya hili na naomba Mungu liwe mwendelezo kwa sababu litakuwa chini ya Felicha Mashauri Foundation. Kwa upande mwingine kuna timu ambayo nimetoka nao nyumbani, nakaa Temeke, wamenisupport kwa namna moja ama nyingine. Commissioner, yani chama cha ngumi pia kimenisupport kwa namna moja ama.
Kwa niaba ya uongozi wa Mwananyamala, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala, tunapenda kushukuru Felicha Mashauri Foundation kwa ajili ya kuja kututembelea na kuweza kutambua umuhimu wa mama na mtoto na kuweza kutambua umuhimu wa serikali ya Tanzania inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan katika kile ambacho anakipigania kwa habari ya afya ya Mtanzania. Tunashukuru kwa ajili ya kuliona hilo na kuweza kuja kutembelea Watanzania na kuja kuitembelea jamii alipozaliwa. Akaona kwamba asiishie tu huko kwa mabondia wenzake, lakini aje aione jamii ambayo imemkuza, jamii ambayo imemlea leo akaweza kuwa bondia. Kwa ametambua umuhimu wa mama, ametambua alipopita, ametambua kwamba ile jamii ni familia yake, ndio iliyomlea, ndio iliyomkuza mpaka ameweza kufika hapa leo na kuweza kurudisha shukrani kwenye ile jamii iliyoweza kumlea, iliyoweza kumkuza. Tunashukuru kwa Felicha, tunakukaribisha tena, isiyo mara ya kwanza, na tunakaribisha mabondia wengine wajitokeze. Nimefurahishwa kumwona bondia mwanamke, tunaonaga saa nyingine kwenye TV, lakini na nitegemea ni muone ana kifua kipana, ana misuli, lakini ndivyo sivyo. Kwa hiyo tunakaribisha mabondia wengine wajitokeze, waje, tunahitaji sapoti zenu. Watanzania wenzenu wanahitaji kuwaona mkirudisha shukrani, na tunahitaji kuona yani mkisapoti serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan katika kile anachokifanya kwa ajili ya kuhakikisha afya ya Watanzania. Tuwashukuru sana makampuni wengine na wengine wengi tunawakaribisha kuja kututembelea. Tunahitaji support ya vitu mbalimbali, vifaa tiba. Kwa mnapokuja kututembelea tunakuwa tuna vifaa tiba ambavyo hatuwezi kuvinunua kwa wakati, lakini tunapokuja tunawashirikisha kwamba tungepata hiki, tungepata hiki, tungepata hiki, tungeweza kushukuru. Tunahitaji sometimes tunakuwa na wheelchair zinakuwa zimeharibika, wagonjwa ni wengi wanaokuja wanahitaji viti, anapofika huwezi kumbeba mgonjwa, lakini unapokuwa na kiti cha kumsukuma mgonjwa inarahisisha nini? Inarahisisha kazi. Tunahitaji vifaa tiba tunapokuja labda tunaisha BP machine. Tunapoomba labda tunaomba support kwa BP machine, inawasaidia Watanzania wengi kuweza kugundua matatizo walionao na kuweza unapoweza kugundua tatizo kwa mapema unaweza kumtibu Mtanzania huko mapema kuliko unapochelewa kugundua tatizo, inachelewesha vile vile matibabu ya huyu mtu, hata saa zingine kupelekea vifo. Kwa hiyo tunahitaji support zenu wa Tanzania kwa ajili ya kusukuma gurudumu la Rais wetu Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba tunakuwa na Watanzania wenye afya njema, afya ya akili, afya ya mwili, psychologically wako vizuri. Karibuni sana Felista, karibu na wengine wote tunawakaribisha sana hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala. Asanteni.
Asante sana.
Asante pia, ila hapa naomba kuongezea kwa sababu nina team na niko na manager wangu Aido. Naomba usogee hapo uongee mawili matatu kwenye haya maandalizi.
Kwa majina anaitwa Focus, mimi ni meneja Felicha Mashauri, lakini pia ni moja kati ya waasisi.
Kabisa na wakubwa wa Feriche Mashauri Foundation. Kitu ambacho naweza kusema ni kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika siku ya leo, lakini pia nashukuru jamii nzima kama mnavyoweza kuona hapa kwa kutoa michango yao ya hali na mali. Kikubwa ni kwamba sasa ni muda wa jamii na public kwa ujumla kumtizama Feriche Mashauri bondia wangu kwa jicho lingine la tatu, nje ya kuwa bondia, lakini ni muda wa kumtazama kwa jicho lingine la tatu. Kwa maana gani? Waweze kumsapoti katika michezo yake, kwani kadiri anavyokuwa anafanikiwa katika fights zake, kutokana na jinsi wanavyomsapoti ndivyo hivyo hivyo atakavyokuwa anatumia anachokipata kukileta kwenye jamii. Kwa naiomba sana jamii imsapoti Feriche, iweze kumfuatilia kwenye media zake, ana media anatumia social medias, iwe karibu naye. Kwa sasa ni muda wa jamii kujiattach na kujiweka karibu kwa Feriche Mashauri, kwa sababu ni bondia ambaye anajali utu, anachokipata anakirudisha. Lakini pia kitu ambacho naweza kushauri kwa mabondia wengine ni kwamba waige mfano wake, hususan mabondia wote Tanzania waige mfano wake, kwa sababu mwisho wa siku kuna maisha nje ya ngumi, na ndio kitu ambacho amekifanya Feriche. Kwa hiyo ningependa tu kushukuru media iliyofika hapa leo, ningependa kushukuru watu wote, tuko pamoja. Feriche Foundation, Feriche Mashauri Foundation sambamba na mama.
Sambamba na mama.
Asanteni sana.
Ah, asante.
Una la kuongezea? Mister, una la kuongezea?
Chako alikuwa
Mwache.
Ah.